J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa ni baada ya mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya Singida Black Stars kutamatika katika uwanja wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Tumeshuhudia goli 2-1, Yanga akipata ushindi wa goli 2 kupitia wachezaji wao ambao ni Clement Mzize na Prince Mpumelelo Dube ambao wanaipa alama 3 Young Africans na kuifanya katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kuweza kupata alama 52 katika michezo ambayo amecheza. Lakini goli moja la Singida Black Stars amefunga Jonathan Sowah kutokea pale Ghana, na hii ni mara yake ya pili kuifunga Young Africans. Mara ya kwanza ilikuwa katika michezo ya CAF Champions League alipokuwa na klabu ya Medeama ya pale nchini Ghana, ambapo aliwafunga kule nyumbani kwao Ghana. Kwa mara nyingine anawafunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao pia ndoto yao kubwa ni kucheza kwa mabingwa mara 30 wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao leo walikuwa wapinzani wao Young Africans. Na baada ya mchezo wa leo kuisha, tumeona kupitia mitandao ya kijamii video mbalimbali zikimuonyesha akizungumza na rais wa Young Africans Engineer Hersi Said. Tukiachana na hayo, kile ambacho kimeandikwa na wachambuzi wa soka kwenye mchezo huu dakika 90, kile ambacho wamekiona. Andiko la George Ambangile, kile ambacho amekiona katika dakika 90 za leo, akisema kwamba nafikiri kocha wa Singida Black Stars David Ouma alijipiga risasi mwenyewe kuanzia kwenye uchaguzi wa kikosi, plani ya game, vyote havikuwa sahihi. Au akiwa anauliza swali akisema kwamba plani ya Singida Black Stars kuzuia wakiwa chini huku hakuna pressure kwenye mpira na kwa wapinzani hasa pale wakiwa hawana mpira, iliwarahisishia Yanga kazi yao isiwe ngumu, hasa wakati wanaunda mashambulizi. Hawakuhitaji kufanya kazi ngumu kufikia defense ya Singida. Yanga kama kawaida na muundo wao ule ule wakati wanaunda mashambulizi uliwapa msingi sahihi wa kuipita pressing ya Singida Black Stars ambayo ilikuwa na wachezaji wawili, yani Rupia na Adebayo. Ngumu kuwazuia Yanga. Hapo muda Max Aziz Ki wanapokea mipira wakiwa nyuma ya viungo wa Singida Black Stars, ni wao wenyewe tu kutoa adhabu stahiki. Waliuliza maswali magumu ambayo Singida Black Stars walishindwa kutoa majibu sahihi. Kipindi cha pili David Ouma alifanya mabadiliko ambayo yalimfanya kuwa bora kiwanjani na kutumia muundo wa 4-2-3-1 wakiwa na mpira. Na walifanya nini? Kitu ambacho anakiuliza George Ambangile akiweka majibu yake matatu akisema kwamba moja, walikuwa na utulivu wakati wanaunda mashambulizi kuanzia chini, pasi sahihi na maamuzi wakati wakiwa na mpira, yani decision making, kufanya kupunguza mashambulizi kwenye lango lao. Mbili, walikuwa na idadi nzuri ya wachezaji eneo la mbele, tofauti na kipindi cha kwanza tukaanza kuona wakifika kwenye defense ya Yanga na kuleta uhatari. La tatu, anasema kwamba wasipokuwa na mpira, muundo mzuri wa kuzuia, walifunga njia za pasi kupitia katikati na pembeni, walitengeneza idadi nzuri ya wachezaji, yani mawings wao wali attack back kuzuia nafasi nyuma yao. Vitu ambavyo amevinoti George Ambangile kwenye mchezo wa leo, anasema kwamba Clement Mzize kwenye ubora mkubwa msimu huu mpaka sasa magoli 10, yuko on fire. Prince Dube mwendelezo bora, amehusika kwenye goli 16 mpaka sasa. Morris Chuku amecheza game bora na Sean katibua mipango mingi ya Yanga kwenye kiungo. Jonathan Sowah kazi yake ni kufunga tu. Diarra makosa anayoyafanya leo hakuna clean sheet. Full time Yanga 2 Singida Black Stars ikiwa goli 1. Ndivyo vitu ambavyo ameviona George Ambangile katika mchezo wa leo. Nini ambacho umekiona? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.